Kwamba ni uchungu, Yesu anarudi. Ukraine kule magari yao hayana thamani, fedha zao hazina thamani, maisha yao mazuri hayana thamani, vile walivyovitegemea vina thamani. Nataka nikwambie Mtanzania, unaponisikia hivi mahali popote, tengeneza na Mungu. Mungu ana sababu na maisha yako. Sikiliza nikwambie, hapa mwanzo ikasikika sauti mbinguni, ni mtume nani duniani akawaokoa wanadamu chini ya jua? Ni mtume nani duniani akafungua vifungo vya wanadamu chini ya jua? Ikasikika sauti ya Mungu mbinguni, nitume mimi Baba niende duniani nikamwage damu yangu kwa ajili ya wanadamu. Akasema, nenda mwanangu, ukafe kwa ajili yao, ukafe kwa ajili ya yule jambazi, ukafe kwa ajili ya yule kibaka, ukafe kwa ajili ya yule mwasherati, ukafe kwa ajili ya yule ambaye anapiga manyanga kanisani. Orikobosata handarabori kobo, ninamuona Mungu rikoba shana rabosidi yako. Hebu sikia mtumishi wa Bwana, alimwaga damu kwa ajili yako, alimwaga damu kwa ajili yako. Nataka nikwambie, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu, mama yangu, baba yangu, acha moyo mgumu. Sikiliza, Biblia inasema nyakati za mwisho kuna kitu kinaitwa kuna vita inaitwa Armageddon war. Armageddon war. Hiyo vita ni vita ya mwisho wa dunia. Anasema hiyo vita itapokuja kutokea, na Biblia imesema kwenye Biblia yangu humu ndani imeuzungumzia kwamba vita hiyo itaanzishwa na hili taifa ambalo limeanza vita sasa hivi. Amen. Biblia inasema hiyo vita itaanzishwa na Urusi. Urusi ipo ndani ya Biblia, na amesema hiyo, Biblia inasema hilo taifa ndilo litaloanza vita, vita vya Armageddon war. Armageddon war. Anasema mambo yakianza kuchanganya, Yesu atakuja kulinyakua kanisa, atakuja kuwanyakua watu walioacha dhambi, atakuja kuwanyakua watu walioacha vipembe, atakuja kuwanyakua watu walioacha vitu vya dunia vyote, walioacha bia, walioacha Serengeti, walioacha Kilimanjaro, walioacha kujiuza mili yao, walioacha sisi starehe zote za dunia. Anasema hao ndio wataokuja kunyakuliwa. Sikiliza mtumishi wa Bwana, utakuwa umelala na mke wako kitandani, utakuwa umelala na mume wako kitandani, unashangaa mke wako ameondoka. Fyu! Ameondokeje? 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 Haya, unaweza ukashangaa amelala na mke wako, haya, mmoja anatwaliwa, utabaki unashangaa umepakata mtoto, mtoto anaondoka. Anasema baada ya vita hiyo kubwa inayotokea, itatokea njaa kubwa, itatokea njaa kubwa mpendwa. Anasema watu kwa sababu ya kukosa sukari, kwa sababu ya kukosa unga, watachukua udongo huu wa chini ya ardhi, watautandika mdomoni, watashindilia tumboni, ili tumbo lijae tu, ili njaa isiume. Utaweza kuvumilia? Na Biblia inasema atakatwa mtu kiungo kimoja kimoja, inachukuliwa chainsaw, kama ni mguu unakatwa. Unampenda Yesu? Ukisema unampenda Yesu, wanakuja wanakata mkono, wanakata mkono. Wakija ukisema nampenda Yesu, wanakata sikio moja. Wakija ukisema nampenda Yesu, wanakata ndania, wanaweza wakakata vidole. Unampenda Yesu, watakata kitu kimoja kimoja. Biblia inasema yule atayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye ataingia kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kama umeshindwa kujiokoa, yaani leo injili inahubiriwa unashindwa kuacha Serengeti, unashindwa kuacha wale wanawake ambao makahaba ambao wanakudanganya, sidhani kama unaweza kujiokoa kwa damu yako. Hebu angalia ndugu yangu, kidole kimoja tu kikikatwa, maumivu yake yalivyo makali. Unaweza ukavumilia wewe kukatwa kiungo kimoja kimoja? Wiki hii unakatwa mguu wa kulia, wiki ijayo unakatwa mkono, wiki ile inayokuja unakatwa sikio, wiki ile inayokuja unatolewa pua. Inakuja grenda pale unaweza alafu wanaitandika mguuni. Unaweza kuvumilia wewe? Leo umekataa kabisa kuacha bia, umekataa kabisa kuacha starehe, umekataa kabisa kuacha mambo ya dunia, umekataa kabisa. Aisee, ndugu yangu, Mimi nikwambie, siku moja utaikumbuka hii sauti, utamkumbuka huyu mchungaji, utasema nikimbie nyumbani kwake. Utafika utaona mchungaji yule ameshapaa ameondoka. Utauliza wapangaji, jamani, humu ndani mlikuwa na mchungaji? Mchungaji ameshaondoka.
Biblia inasema watu watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno. Sikiliza nikwambia, mtumishi wa Bwana, umewahi wewe kulia na kusaga meno? Hata jambazi hajawahi kulia hicho kilio.
Hata jambazi
Kibaka amekamatwa,
amechomwa na tairi, amechomwa na petroli, hajawahi kulia hicho kilio cha kusaga meno.
Unalia meno yanasagika ya juu na ya chini.
Sikiliza uzinzi wako nikwambie, hauwezi kukupeleka mahali. Sura yako inaishia duniani hapa hapa.